Bismillahi rahmani rahim. Amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Kahari ziwamiminikie enyi wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha. Tunaendelea kuiangalia hatari ya zinaa. Tunaangalia leo hii madhara ya zinaa kiafya, katika afya ya mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, zinaa ni hatari na tena ni hatari kubwa. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanasababishwa na zinaa ni HIV virus, HIV AIDS, ugonjwa hatari la ukimwi. Gonjwa hili limeangamiza wengi na bado linazidi kuangamiza wengi, na sababu yake kubwa ni zinaa. Ndugu zangu Waislamu, hakika tukiliepuka janga hili la zinaa, basi tutakuwa ni watu miongoni mwa watu ambao wana siha njema. Kwa hiyo sio ukimwi tu, bali kuna magonjwa mengi, kuna kisonono. Kwa hiyo zinaa ni hatari. Kwa hiyo ukifanya zinaa, jua kwamba utaathirika kiimani, utaiathiri jamii yako, ikisha afya yako itaathirika. Kwa hiyo ikhwani, tuzingatie kuwa zinaa ni hatari. Vile vile ikhwani, mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam anasema, man dhamana li ma baina liyaihi wa baina rijlaihi dhamintu lahu aljanna, mwenye kunidhamini mimi kilichopo baina midomo yake miwili, yani ulimi, na kilichopo baina miguu yake miwili, yani utupu, basi na mimi nitamdhamini pepo. Na katika Suratul Mu'minun ikhwani, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu ambao wamefaulu ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao wenye kukemea zinaa na kuepuka zinaa ili kuepukana na madhara makubwa ya zinaa. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia na kufuata maamrisho Allahu tabaraka wa taala. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, Tanzania, mkono kwa mkono hadi peponi. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.